Kwa hiyo raia wema wamekuwa wakitupigia simu karibu muda wa wiki nzima kwamba jamani, huku kuna uchimbaji wa mchanga. Sasa tatizo hapa sio uchimbaji mchanga, tatizo hapa ni usimamizi. Kwa jinsi tulivyoona hapa, hawa vijana kwa sehemu wanasaidia kupunguza mchanga kujaa ili mafuriko yasiende pembeni. Kwa hiyo lakini tatizo ni kwamba uchimbaji wenyewe hauna usimamizi. Na sio tu hauna usimamizi, ni kwamba watu wanaangalia pesa tu inayoingia. Lakini kinachosababisha mchanga usimame hapa hakuna mtu ambaye amekiangalia. Sasa sisi tumekuja hapa kuja kufanya assessment, kuja kuangalia kwamba hali ikoje. Na kama unavyoona ni kitu rahisi tu kukielewa kwamba mafuriko yameleta miti, yameleta takataka, yameziba yale mashimo yanayoruhusu maji kupita. Matokeo yake maji yakifika hapa yanakosa kasi. Ile kasi ya maji inafanya mchanga ulioko uliobebwa na maji utuame hapa. Unapokuwa umetuama hapa, moja kwa moja kiwango cha mchanga kinaongezeka, mashimo yanazibwa, matokeo yake daraja linaathirika. Sasa ni bahati nzuri sana NEMC kwa kushirikiana na mkoa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekwisha toa agizo. Ametoa agizo kwa wakuu wa wilaya za mkoa mzima wa Dar es Salaam kwamba tukae pamoja tuone ni jinsi gani ambavyo tutaboresha mazingira ya mito hii, hasa katika maeneo ya daraja lakini na kingo zake, ambapo tunaona kabisa kwamba kwenye kingo zimepanuka. Ukiangalia pale watu wameweka mpaka viroba, na baada ya kingo kupanuka imetokea matokeo yake ni nini? Ni kwamba nyumba nyingi sana zimechukuliwa. Sasa hilo ni tatizo la kimazingira ambapo tunataka sasa tukae chini tuone ni jinsi gani tutakuwa na uchimbaji wa mchanga ambao ni endelevu, wakati huo huo tukawa tunatunza mazingira kuhakikisha kwamba miundombinu haiharibiwi. Lakini hawa vijana mnaowaona hapa wamejiajiri, lakini vile vile wana faida, lakini wasiposimamiwa wanaharibu miundombinu. Kwa nia yetu sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba hawa vijana kwenye ajira yao vile vile wawajibike, na hayo mapato yawe ni mapato ambayo yataendelea kulinda miundombinu yetu, isiyo ni mapato ambayo baadaye miundombinu serikali inakuja kugharamia tena mamilioni ya hela kujenga madaraja ambayo yamechukuliwa na mafuriko kwa sababu hakukuwa na usimamizi ulioendelevu. Kwa lengo letu hapa tumekuja kujifunza, tumekuja kuwaona vijana, wametupa na wao maoni yao, na sisi tutatoa hayo maoni yetu kupitia waraka huo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba vikundi vinatengenezwa, kuhakikisha kwamba watendaji wa kata wanawajibika, lakini ma-DC pamoja na kamati za ulinzi na usalama kama alivyopendekeza mkuu wa mkoa zitasaidia kusimamia. Sisi NEMC tutakuwepo kwa ajili ya kutoa utaalamu. Wizara ya Madini na wao wanajua shughuli za uchimbaji zikoje, lakini vile vile mamlaka ya bonde la Ruvu vile vile watasimamia, kwa sababu na wao wana mamlaka katika kusimamia haya mabonde kwenye maeneo husika.